And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, once again, show your love for my man, Deogratius!
Magumu. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, huu ndio mwezi wa kwanza, mwezi mosi, mwezi dume, game gumu bro, tusifichane. Unafikiri ni wewe peke yako? Kila mtu game gumu. Na watu wanasema eti kwamba shida zinaongeza creativity. Yes, that is true. Lakini shida nayo ikizidi, hiyo nayo inakuwa shida. Kwa sababu wana wanakuwa over creative, wanabuni mpaka wanaharibu. Juzi kuna MC Ilala hapo kafanya harusi kwa style ya mpira. Vipi? Creativity. Zikiwa ni dakika za lala salama, dakika za majeruhi kabisa hapa wanakuja kina nani hawa? Zawadi ya familia. Shangazi, shangazi anakwenda, shangazi anakuja, shangazi, shangazi na viatu vyake, shangazi anatisha nageuka, shangazi anakata, shangazi wanapokea vizuri hapa wajomba. Nini lile box la TV flat skin, hatari sana ndugu mgeni mwalikwa. Wanakwenda sasa maridadi kabisa wana familia hawa. Nikwambie tu ndugu mgeni mwalikwa, gauni la shangazi linanikumbusha mwaka 1993. Wakati South Africa wanachukua uhuru kwa mkaburu, Mama Winnie Mandela alivaa gauni kama lile. Ni kitambaa cha setini kile nafikiri. Ile ni setini ile. Kumbuka tu ndugu mgeni mwalikwa, harusi inaletwa kwako kwa hisani kubwa ya wanakamati. Kamati ya kidigitali ikiongozwa naye bwana John Jackson. Nini pale? Ndugu mgeni mwalikwa, wakati naendelea kukupa udambwi udambwi, anacheza fyongo bridesmaid mmoja pale. Namna gani pale? Pokea vibaya box la TV lile, nataka pasua TV ile. Lakini anakataa vizuri kabisa mjomba Tesha. Aliingia karuka ile flying kick kwenye mtambao wa panya, akabetua box ile akababatiza mkononi, akamwambia tulieni, nimepita JKT. Ndugu mgeni mwalikwa, kama si mjomba Tesha, tungekuwa tunazungumza mambo mengine kabisa hapa. Watu wangeangalizia sultani kwenye simu, mambo yangekuwa si mambo. Harusi imekwisha bro. Creativity too much, unabuni mno, lakini sio kupenda kwake jamani. Game gumu, game gumu. Ngoja nikwambie kitu, hakuna mwezi ambao, sawa dada, hakuna mwezi ambao kuna ongezeko kubwa la Wamasai mjini kama mwezi huu wa kwanza. Alafu hao Wamasai wanavaa Kimasai, wanaongea kama Masai, lakini kuna vitu wanavijua ambavyo Masai hatakiwi kujua. Kuna mbwa mmoja juzi ananiambia, sasa hiyo dawa ya rumbo niliyokuhusia utanilipa kwa hela ya kawaida Au utanilipa kwa Bitcoin? Masai! Bitcoin. Okay, maana ukiachana na hizi dawa ya tumbo pia huwa nauza ICO. Ah, bro. Afu mwanangu we, si Juma we. Umasai umeanza lini? Wacha kuniletea soka za ajabu. Nani Juma? Game ngumu, ngoja niambie kweli. Asilimia kubwa ya watu hapa ndani, asilimia kubwa ya watu hapa ndani. Sawa? Tumepanga, tunaishi kwenye nyumba za kupanga. With the exception of course of VVIP. VVIP hawajapanga. VVIP wamerent. Tofauti iko hapa. Mtu aliye rent kila baada ya miezi 6 anamuita baba mwenye nyumba wake, anampa hela. Lakini mbwa wewe, kila baada ya siku 6 unamuita baba mwenye nyumba wako, unampa saundi, unampanga. Sikia nini mzee Kwesigabo? Translation, nyumba ya kupanga. Unaishi tu kwa sababu umempanga baba mwenye nyumba. Ukiambia watu, mwanangu nataka nika rent Masaki, watu wanakuulizaje dada? Una hela? Lakini ukiambia watu nataka nikapange Mwananyamala, watu wanakuuliza, baba mwenye nyumba utamweza? Maana na yeye ana saundi. So back to the point, naongea na nyinyi wenzangu ambao tumepanga. Tuambieni ukweli, kama upo hapa nyosha mkono kama hapo ulipopanga, chumba cha jirani, chumba cha jirani yake, au hata jirani chumba nyumba ya tatu. Kama umepanga na Mmasai, nyosha mkono. Au kama ushaiona hata Mmasai mmoja anazunguka na dalali, nyosha mkono. Now here's the philosophical question. Wamasai hapa mjini wanaishi wapi? Wanaishi wapi? Kama sio hao hao wenzetu kina Juma wanatupiga changa la macho. Mchana morani, usiku muone wanapea mwanangu ne. Fresh ne. Fresh hapo ne. Na hii kazi ukifanya miezi 6, hii transition inakuvuruga. Ndio maana mtaani kwenu kuna mwana mmoja huwa anatembea hivi. Dada, huyo hajachanganyikiwa. Huyo kwa kitaalamu anaitwa Baharia Morani. Weka weka baharia. Mama yoyo. Mwaga maji rucheze kama hambari. Mwaga maji rucheze kama hambari. Lolo lonyo lengai. Sio kupenda kwake. Kabuni mno, hajapenda. Shida nini? Game gumu. Wana tuko ghetto na mavyeti yetu yako pale. Tunaangaliana tu usoni. Walituambia shuleni, soma upate hela. We should know. Itakiwa tugundue kwa sababu hata walimu wenyewe pale walikuwa wanatafuta kupiga hela. Na ndio maana walikuwa wanatupanga. We should know kwamba ni mpango, ni mpango. Wana tuko tunaangaliana. Saizi wanatuambia sisi tujiajiri, wakati entire life yetu wametufundisha jinsi ya kuajiriwa. Ipo hapo hiyo. Na mimi ndo maana sijaipenda shule. Mimi shule. Here's my problem with school. Tatizo langu na shule siku zote ilikuwa hapa. It's never a purpose driven activity. Yani mimi nataka kuwa rubani. Mama akamwambia, mwanangu inabidi uende shule. Fresh. Unafika shule wanakufundisha vitu fulani fulani. Lakini tatizo liko hapa. They never, hawahangaiki hata siku moja kukuelezea kwa nini logarithm Log base 10. Unaisoma wakati wewe unataka kuwa rubani. Yaani wana connect, yani kwa nini mwalimu anaingia tu pale leo logi. Na watu wanachukia elimu. It's just because hatuwezi kuconnect. Kwa nini niko hapa nahangaika na Nyambali Nyangwine wakati mimi nataka kuwa mtu wa kuchimba madini? Watu hawaconnect, shida ni wao. No, na mimi katika ndio maana nilivuruga hesabu. Na katika vitu ambavyo vilikuwa vivuga ni hesabu, sababu mwalimu hesabu anaingia pale anajifanya anajua mathematician yuko hapo anafundisha wewe mathematician. Haya, niambie hiyo four figure na apply wapi kwenye maisha? Aha! Nyinyi ndo wanafunzi wenye viburi nyie. Mimi sipendi hesabu. Mimi sipendi hesabu mpaka leo. In fact, mimi hata Biblia sisomi sasa hivi. Hey, kwa sababu mle ndani kuna kitabu cha hesabu. Hey, Mwanzo sijui nini, Mathayo, hesabu. Na mimi najua kile kitabu mambo yatakuwa yale yale. Tafuta nusu kipenyo cha mlango wa mbingu. Ikiwa kipenyo kizima ni sawasawa na fimbo 5 za Musa pamoja na kobasi 3 za Yesu. Dada, and here's the thing. Hapo ndo utajua kwamba wazungu wamepanga sisi tusiende mbinguni. Kwa sababu kwenye Biblia ya Kizungu hakuna kitabu cha mathematics. Kuna numbers. Listen. You count numbers, but you solve mathematics. Unajua Biblia ya Kizungu imeandikwaje? Thou shall count 1 to 5 and you shall see the kingdom of heaven. I just joke, you know. Unaona watu wananiangalia vibaya. Lakini matokeo yametoka, last thing, matokeo yametoka. Watu wanasema, oh, mtoto wa nani sijui kaenda VETA. But here's the thing. Here's the thing. Hata jiulize wewe ungekuwa unasoma zama hizi ungefaulu? Kwa sababu mimi sikufiche dada. Kwa mfano mimi sasa hivi nikasoma na Sanchoka, nikasoma na Irene Uwoya, naanzaje kuwa wa kwanza darasani? Mimi nataka niwe wa mwisho ili nikamatie mkia. My name is Deogratius. Thank you very, very, very much.
Cheka tu, cheka tu.